Na furaha ilitanda katika shule ya msingi ya Kara Kids iliyopo eneo la Kibra hapa Nairobi. Hii ni baada ya shirika la The Standard Group kutuma shuleni humo na kuzindua mpango wa elimu magazetini NIE. Wadhamini wa shule hiyo Worldcomp wamesema watashirikiana na shirika la The Standard Group kuhakikisha kwamba shule nyingi zaidi zinasajiliwa. Mkuu wa kitengo hicho cha NIE Gisiri Christopher alikuwa maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ujambo, niko katika eneo la Kibera katika shule ya Kara Kids Center ambayo inadhaminiwa na shirika la Worldcomp, na kama ilivyo kawaida tuko hapa kwa mpango wa NIE ya Newspaper in Education, ambapo letu ni kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanaweza kupata elimu tosha kupitia mpango wetu wa NIE, yani elimu magazetini. Kwa hivyo hivi leo nimeweza kupata nafasi kuungana na walimu na wanafunzi wa shule hii ambao wote wana furaha isiyokuwa na kifani, kwani sasa kila siku ya Jumanne watapata nafasi ya kusoma gazeti kupitia maswali ambayo yamechapishwa kwa ustadi sana kuhakikisha kwamba elimu yao inaweza kuendelea. Lakini bila kwenda mbali, wacha tusikie tu baadhi ya walimu ambao wako hapa wanahisi vipi kuhusiana na mpango huu ambao sasa wameshirikiana na shirika la Standard. Mwalimu, anza tu kutuambia jina lako, unaitwa nani, na utuambie sasa shule yenu itakuwa inapokea hili gazeti, unajihisi vipi kama mwalimu?
Kwa majina naitwa Mr. Menelik Amusa. Mimi ni mwalimu wa hapa Kara Kids na nimefurahia sana kwa kupata magazeti, kuletea magazeti katika shule yetu. Maanake magazeti yana umuhimu sana upande wa kusoma, na pia tena kuna maswali ambayo yanachapishwa ndani. Maswali haya yanaweza saidia wanafunzi katika kupitia na yanaweza kuja kwa mitihani yao. Wanapotainiwa itakuwa rahisi sana kuyaelewa na pia tena kuyajibu kwa ustadi. Pia tena kwa kusoma magazeti kwa wanafunzi tunapata kuwa kuna somo hili la insha, kwa Kiingereza ni composition. Wanafunzi wanaposoma magazeti inakuwa wepesi sana kwa upande wa kuandika insha, maanake haya magazeti yanasaidia kuboresha lugha na pia tena yana hadithi ambazo pia wanaweza tumia katika utunzi wa insha.
Baadhi ya wanafunzi katika eneo hili wanatoka maeneo ambayo labda si hawajiwezi sana, familia zao hazijiwezi sana, hata huenda wakakosa vitabu. Labda mwalimu, wanafunzi wako wako na hali gani ambao uko nao hapa, changamoto gani ambazo mnapitia, na kujio kwa hili gazeti litawafaa vipi nyinyi kama walimu?
Kwa jina ni Lilian Idagiza, mwalimu mkuu wa shule ya Kara Kids ambayo imemilikiwa na Worldcomp Relief International. Ningependa kusema kwamba ni shukrani kubwa kwa The Standard Magazine kwa sababu itawezesha wanafunzi kuweza kusoma na pia kurelate with their real life experiences. Tunashukuru kwamba wataweza kusoma msamiati na pia kujua maneno mapya. Gazeti hili limekuja kuokoa zaidi kwa sababu familia ambazo wanatoka ndani wanaishi katika hali ya uchochole, si rahisi kupata vitabu. Ndio.
Kwa hivyo kuja kwa gazeti hili litawafaa namna gani?
Litatufaa sana kwa sababu itawezesha wanafunzi kusoma na pia kujumuika moja kwa moja na pia kupata information kutoka kwenye gazeti hili la Standard.
Asante sana. Wacha tupate pia mwalimu hapa, amesema ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza, tusikie naye anajihisi namna gani.
Okay, my name is Odero David Otieno, a teacher in Kara Kibera Kids Center, and we are grateful for the Standard for bringing out to us this NIE. We are glad because as an English teacher, there are so many news that they read and they grow in their English writing, that is in composition, and also they are going to learn more. The way you can see, even our president now is in USA. They are going to learn about social study. They will be telling even the stories in social study, and that one is so grateful, and we are grateful.
Asante sana. Labda kabla hatujamaliza tupate wale ambao ni wadhamini ambao wamehakikisha kwamba shule hii itakuwa inapata gazeti hilo. Labda nao tusikie wanahisi aje, ni kwa nini waliamua kusaidia shule hii kupata gazeti hilo. Labda anza tu na majina yako, tuambie unatoka kwa shirika gani na ni baadhi ya shule ngapi ambazo mnasaidiana nazo na ni kwa nini mkachagua shule hii.
Thank you very much. My name is Meshak Lwenya Kesekwa from Worldcom Kenya Relief International. And we are excited that this opportunity was brought to us today by the Standard. It has been our desire to see that these children are able to get education and we are able to support them, be able to get knowledge through giving them textbooks and giving them storybooks, which is not enough. So this opportunity, I believe, is going to help them so much because They come from an area where it is not very easy to get storybooks. It's not very easy to get stationery. And so when the Standard comes in and helps us support them with education, we think this is going to help them be able to improve their grammar, help them improve the way they can frame their sentences while speaking, because from reading is where they learn and understand how to be able to even get the information and content that is from far and wide in the country of Kenya and even international news.
Umeyasikia mwenyewe kutoka hapo studioni. Hata wewe ukiwa hapo studioni una uhuru wa kuchagua shule moja au mbili zile ambazo ungependa zifaidike na mpango huu ziweze kupata gazeti hili, kwani ninavyosema kila siku, kwetu si bora elimu bali ni elimu bora. Na hivyo shirika la The Standard litashirikiana na washikadau na kampuni na mtu yoyote yule kuhakikisha kwamba elimu hii inafikia hawa watoto kwa njia ambayo inafaa. Kutoka hapa nasema kwa heri.
Asante sana Gisiri, bila shaka ujumbe huo ama injili hiyo tutai